Jambo, nawaza nyote mko sawa popote kwenye mupo, mimi niko vizuri. Leo nimependa kutembelea warehouse ama depot, fasi kwenye mizigo inafikiaka ikitoka kwenye kiwanda hapa Guangzhou mbele iende nyumbani Afrika. Sasa leo nimependa tutembee kwa pamoja ili muone gisi tunakuwa tunafanya kazi ya kusafirisha mizigo. Ya, kama ndio kwanza na channel yetu hii inaitwa Wanyasa. Mwa channel ni tunaongelea kuhusu mambo ya biashara, gisi ya kununua mzigo China, pia na gisi ya kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Ndio kazi ambayo tunayofanya hapa China. Mtanihurumia kwa kuvaa mask kwa sababu tuko wakati mbaya wa malali. Basi tuende kwa pamoja ili muone gisi tunavyofanya kazi hapa.
Carry bulky luggage. Please take care of your child when passing through the gate to avoid them being caught.
Hapa niko chini ya udongo hapa hivi. Niko chini ya udongo. Ndio kamata metro. Nawaza mnaona gisi wenzetu wamejenga nchi yao. Yaani wamejenga nchi yao bila mchezo. Pia wote wako busy ili taifa lao lipate kuendelea. Ya pia nakukumbusha ujiandikishe, jiandikishe mwa channel yetu hii ili usipitwe na vipindi vya kila inga. Kila inga tunatoa video za mpya. Tunazungumzia mambo ya biashara, gisi ya kuanza biashara na mtaji mdogo. Jiandikishe pia na usambaze kwa sababu inaweza kafikia rafiki yako mtu fulani mwenye alikuwa na idea anataka biashara ya China na Afrika akapata kuanza kupitia channel yetu hii. Pia mnaweza mkatutafuta, mtatupata, mnaweza mkatuandikia, tutawasaidia. Hapa yani tumekuwa chini ya udongo, tunaingia tena chini ya udongo tena. Yaani chini ya udongo ya kwanza, tunaingia chini ya udongo ya pili. Watu wametumika, walali, washina wanatumika, walali. Naona nafikiri wote mnaona gisi wametumika. Nasubiria gari kuja kunichukua, ndio inakuja kunichukua. Mbo changie nyinyi wote aka njia balinguli ya wewe nini? Naanza tunachangia aka njia vizuri. Muenjoy China, muone gisi iko Guangzhou hapo. Ya kama alikuwa haja subscribe mwa channel yetu, tunakuomba subscribe, subscribe, subscribe. Jiandikishe pia na usambaze na watu wengine waone. Juu ninaamini kuna watu wanza ni marafiki zako wana shida kununua vitu China, vitu ya majengo au mashini za kazi, ambao usambaze kabisa, inaweza kuwasaidia wakatimiza malengo zao. Unajua miaka ya mbele, miaka ya zamani, sisi yani hao watu tulikuwa tunawashinda sana, tulikuwa tunawashinda vitu vingi sana. Tulikuwa yani na maendeleo mengi kushinda watu hao. Ukiangalia mwaka hata 1934 au na tano ya hivyo, nchi kama Kongo ilikuwa tayari na magari ya moshi, ama walikuwa wana kitu kimoja hapo.
Tulikuwa na vitu vingi sana, tulikuwa na magorofa, tulikuwa na manini ya mingi. Nchi nyingi za Afrika tulikuwa tunawashinda watu uchumi, lakini leo hatuwezi tukasimama mbele yao leo. Yaani wamejenga nchi yao, hautakubali tena miaka kidogo tu. Ndio gisi walijenga nchi yao miaka 30, hata wazungu hawajafikiria hicho kitu hicho. Kwa gisi wamejenga nchi yao, kama ukifika hapa yani hauwezi ukaamini. Jua wamejenga, naweza kuambia ni kushinda hata Marekani. Ya, kushinda hata Marekani juu naongea na watu wengi ambao walikuwa wanafanya biashara hapa na wakaenda Marekani. Wanakwambia Marekani imeshazeeka, mabaki ni manyumba za zamani zamani. Sijui kama ni kweli kama ni uongo. Wenye wanaishi Marekani mwanza mka comment mkasema bwana ni kweli. Wanasema eti Amerika imezeeka, imebakia tu jina tu ya hivyo. Ila ukiangalia nchi hii kwa jinsi walivyojenga, nyumba mingi ni za mpya, hazijazeeka. Ukiangalia gorofa yani zinapanda juu hadi gorofa 60, 50, 30. Kama gorofa za kufika hadi 30, 40 ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Yaani fasi yote ni magorofa. Mimi naweza kupata kuja tetemeko la ardhi hapa, itakuwa ni balaa. Itakuwa ni balaa kabisa. Itakufa ni watu wengi, watapoteza vitu vingi sana. Ila sisi sijui kwa nini tuendelee, sijui. Wazungu wameshaenda wamerudia kwao, lakini hatusongi mbele. Sasa sijui kama ni tatizo la sisi weusi ama ni tatizo la wazungu.
向右前方行驶，往东沙大道S39 方向。
Kama unaweza kuwa na wazo yoyote ile, andika hapo kwenye comment. Andika hapo kwenye comment tujue ni nini, juu ni tatizo kubwa sana. Ukiona ni wa Afrika tuko na nguvu kushinda watu, tuna nguvu ya kazi, pia tuna vitu vingi sana vinaweza vikatutajirisha. Tuna mali mingi sana mu udongo, tuna vitu vingi sana. So sijui kama ni kwa nini tunashindwa kuendelea. Siku moja nitafanya video yani kabisa nifuatilie hiyo issue hii juu sielewi hata kwa nini hatuendelei na tuko na vitu vyetu vya kazi, tuko na nguvu. Mambo ambayo yanauzikisha kabisa, yanauzikisha. Yeah.
200米后。
Ya, kama gisi nilivyowaambia, nimefika kwenye cargo. Nimefika pale kwenye cargo, angalia bwana, kuna jaa mizigo, sijui kama unaona kote nyuma yangu, kote huko tu. Ni mizigo inaenda Burundi, Uvira, Fizi, Bukavu, kule kote kote. Ya, naweza mnaona gisi ni pakubwa. Ya. Hapa hivi yani tunafunga mzigo yani wa mteja, tunachunguza, tunaandika majina ili isipotee. Tunaandika majina, tunaangalia unene wayo, kila kitu. Ngoja niwaoneshe. Ya, mashini hii.
You see, Journey that is all second hand. Original.
Okay.
Just come next time, last day.
Yamaha. Motere hii kwa Wait another. Nyingine iko hapa. Nyingine iko kule. Can you check it inside? Open.
Open with
I want to see inside.
Where are you this one?
Yes. Okay. You're already clean, I see. It's very good.
Okay. Ya wandugu watazamaji, hapa hivi yani namaliza kuchunguza mzigo wa mteja. Ni mzigo yani unaenda Fizi. Ni mzigo mwenye nayo yuko Canada, namaliza kuchunguza mzigo wake, majina, kila kitu tumeweka, na hivi utachomoka leo usiku. Ukipenda kutufuatilia, mnaweza kutufuatilia kupitia YouTube, mnaandika Nitunda. Ukiandika Nitunda utatupata. Au mtafuta kuwasiliana nasi moja kwa moja, mnaweza mkaandika www.nitunda.com na penyewe mnaweza mkatupata, mnaweza kutuandikia tukaangalia na kuwasaidia. Tukutanane kule juu.